Shoprite.
Kwa upande wa watumishi ni waahidi tu, mkuu wa mkoa, kaimu mkuu wa mkoa pamoja na watendaji, sisi kama serikali tunamshukuru Rais kwamba ametupa kibali na mwaka huu tumeahidiwa tutapata kibali. Lakini maelekezo yangu tufanye uchambuzi kila mtu katika halmashauri yake. Toka Rais Samia ameingia madarakani tunapata fedha za dawa kwa 100%. Tushindwe sisi. Kisukari, shinikizo la juu la damu, na nimeiona katika top 10 disease yenu hypertension iko 3.5%. Wanashinyanga 104 wana tatizo la shinikizo la juu la damu. Sasa hawa hatutaki waje mkoani tena au wilayani. Tumetoa mwongozo, dawa za kutibu shinikizo la juu la damu tunataka zipatikane kwenye zahanati. Kwa hiyo hayo ni maelekezo nataka kuyasisitiza. Kwenye ngazi ya zahanati, dawa za kutibu shinikizo la juu la damu zipatikane kwenye ngazi ya kituo cha afya.
Sisi mkoa wa Shinyanga ni sehemu ya Tanzania ambayo tumepokea mvua ya mabilioni ya fedha katika sekta ya afya, na kama ambavyo tumezungumza pale ndani, tumesema katika tu hospitali za wilaya zimejengwa katika halmashauri zote 6, lakini tumejenga vituo vya afya zaidi ya 17. Fedha imepokelewa katika kipindi hiki tu cha awamu ya 6, ambazo fedha hizo zinatoka serikali kuu, lakini pia na tozo mbalimbali katika miamala ya simu. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyosema pale ndani, lakini mkoa wa Shinyanga katika swala zima la upatikanaji wa dawa unapatikana dawa zaidi ya 89%, kwa maana 89.9%. Lakini bajeti ya dawa na vifaa tiba tulitengewa zaidi ya bilioni 5 na tumepokea zaidi ya bilioni 4 ambayo ni sawa na zaidi ya 71%.
Lakini vile vile Shinyanga haikuwa na huduma ya CT scan. Sasa tunatoa huduma za CT scan pamoja na digital x-ray katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa. Vile vile tunajipanga kuanza kutoa huduma mpya za upasuaji wa mifupa kwa maana ya orthopedic hivi karibuni.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.